Kitu bora ambacho TZ Trends tunahakikisha upitwi na chochote ni kuwasha on notification zetu kwa ajili ya kupata more details kuhusiana na chochote kile ambacho kinachopanda mtandaoni, na then sisi tunakichukua tunakufikishia hapo ambapo ulipo mwanetu faida wa TZ Trends. Bana, baada ya Harmonize kufanya place katika headquarters za Global Publishing jijini Dar es Salaam Sinza Mori pale kuhusiana na show yake ya Kusi ambayo anatarajia kufanya tarehe 17 siku ya Idi Pili, na ambapo ilitangazwa kuwa host wa show hiyo atakuwa ni Jacqueline Wolper ambaye ni mpenzi wake wa zamani, ambapo pia kwa kuthibitisha hilo Wasafi TV waliweza kuposti ujumbe katika ukurasa wao. Kwa mara ya kwanza mrembo Jacqueline Wolper atahusika hosti katika show ya mpenzi wake wa zamani, msanii anayetamba na traki kali kwa sasa mjini Kwangwaru, yani Harmonize. Akifunguka hayo muda mfupi uliopita katika press ya waandishi wa habari ya Love, amesema kuwa anakuja na usiku wa Kusi Night akishirikiana na Global Group, na katika washereheshaji watakaokuwa juu ya stage ni pamoja na Wolper ambaye ni mpenzi wake wa zamani wa Harmonize. Sasa Wolper Stylish ameamua kukanusha hilo baada ya kuposti ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram. Ame screenshot ule ujumbe ambao ulikuwa umepostiwa na Wasafi TV juu ya kuhusishwa na show hii hapo, then akaposti alafu akaandika bonge ya caption inasomeka kama ifuatavyo: Tangazo, tangazo, tangazo. Naombeni mtambue kuwa sipo Tanzania na sitokuwepo kwenye show yoyote, iwe ya Mbagala iwe ya Posta. Mimi kama Wolper sihusiki. Yote mnaoyasikia wanayasema ni ya uongo, wanataka kuwatapeli. Sitaki mtu atumie jina langu kuvuta watu, epuka matapeli. Asante sana. Then aka hashtag epuka matapeli sugu, acheni kutumia jina langu kuvuta watu. Sipo Tanzania na sirudi mpaka Julai. Nawapenda sana mashabiki zangu wote. Hii hapo ni habari ambayo imeweza kutrend hivi muda mfupi juu ya Wolper kukanusha habari za yeye kuhusika kwenye show ya Harmonize, show ya Kusi. So don't skip to subscribe our YouTube channel, and for more information keep watching Tanzania Trends.